Naiona connection Tanga. Kuna kitu naiona Tanga. Tanga. Tanga yuko nani?
Ndugu wa mama wangu ndio wapo Tanga.
Mama yako ni mtu wa Tanga.
Ndio.
Ametokea Tanga.
Ndio.
Kuna kitu Mungu anafungua. Haleluya. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Simama hapo, simama hapo, sogea, simama hapo, simama hapo. Leo Yesu anafungua maisha yako. Ndugu upande wako ni Tanga.
Ndio.
Eh? Ni mtu wa Tanga.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Na kuna kitu ambacho kipo kwenye familia ya mama yako, kuna changamoto kubwa sana. Umenisikia? Na hata sasa hivi mama yako yuko wapi?
Ndio.
Mama yako mzazi yupo da, muombe mama yako.
Yupo Dar.
Kwa sababu naiona pressure, naona pressure. Eh?
Ndio.
Pressure, muombe mama yako. Baba mbona simuoni eh?
Amefariki mwaka jana.
Eh?
Baba amefariki mwaka jana.
Baba alifariki mwaka jana.
Ndio.
Pole. Lakini kwenye ulimwengu wa roho I don't see your father. Baba alifariki na nini?
Pressure.
Eh?
Pressure.
Nini? Pressure. Baba alifariki na nini? Na pressure. Mama yako nayo changamoto naona ya pressure. Mungu leo anamaliza yote kwa jina la Yesu. Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Hapana.
Ndoa hamna.
Ndio.
Eh? Lakini ninaona mtu J, herufi J, mwanaume. Herufi J. Herufi J.
Je.
Okay, ngoja nikwambie before me I see a name. Naona mwanaume mwenye herufi J. Sasa hivi hayupo. Lakini naona mwanaume mwenye herufi B sasa hivi.
Ndio.
Yupo hayupo?
Yupo.
Mwenye herufi B.
Ndio.
Boniface.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndio, jibu kwa sauti basi.
Ndio.
Ndio. Unampenda?
Ndio nampenda.
Anakupenda?
Ndio ananipenda.
Haleluya. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Prophesy. Ngoja nikwambie. Una mtoto?
Ndio.
Eh? Kwa sababu ninaona kovu tumboni.
Ndio. Eh, operation.
Kovu la nini? La operation.
Ndio.
Tunakataa. Umenisikia? Tunakataa operation nyingine. Kwa sababu naona kovu tumboni lakini naona tuna kovu lingine. Hiyo tunaikataa.
Amina.
Umenisikia?
Ndio. Amina baba.
Lakini naiona baraka ya Mungu kwako. Lakini hii baraka itaambatana na huyo mtu. Umenisikia?
Amina.
Ila huyo mtu mwenye herufi B, Boniface, na yeye anatakiwa asimame na Mungu vizuri. Umekuja naye hapa?
Ndio.
Yuko hapa?
Ndio.
Ha, yuko hapa. Hebu aje bwana. Hebu kuja. Mheshimiwa. Huyu hapa ni mfanyabiashara. Alafu naiona safari ya Dubai. Oh, naona. Kabisa naiona safari wapi? Ya Dubai. Na huyu hapa ingia kwenye mambo ya design, mambo ya designers, design. Sijui kama ushawahi kujifunza mambo ya madesign.
Nishawahi kujifunza.
Ushawahi kujifunza? Haleluya! Pia Yesu Prophesy. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu. Power. I see, ninaona kwenye ulimwengu wa roho. Na itafikia wakati watu watakuwa anasafiri, anachukua mzigo, analeta, ana design. Lakini una nguo sana, ana design ya watu, pap, hii inakaa hivi, hii inakaa hivi, huyu akaa hivi, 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 mambo yanaenda sawa sawa. Lakini hela itatokea wapi? Huyu hapa mfukoni mwake. Na ndoa mfunge. Akisimama na Mungu na mkitulia na Mungu ninyi kama ninyi, lakini mtafanikiwa. Lakini msiposimama na kuamua kusimama, hamwezi kufanikiwa. Umenisikia ninachokisema?
Sasa.
Sasa hivi naye kuna kitu kinakufuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Kitu ambacho kinakufuatilia ni kesi. Sijui kama unajua hujui. Kuna kesi inakuja brasa. Na hiyo kesi kuna kitu umefanya, sio umeiba, kuna kitu umepewa ukaifanyia biashara, alafu imeinuka tena malumbano. Unaelewa ninachokisema?
Nakuelewa.
Sijui kama kuna kitu ambacho kimetokea au haijatokea.
Kimetokea.
Kimetokea?
Ndio.
Kipo. Prophesy. Haleluya, piga Yesu makofi mazuri. Power. Hebu ongeza makofi kwa Yesu.